Majina naitwa Kibu Denis Prosper. Nitangulize pole sana kwa mashabiki wetu wote na wapenzi wote wa timu yetu pendwa ya Simba Sport Club. Kwanza nianze kusema kwamba katika michezo mitatu ambayo tumecheza, kiukweli hatujafanya vizuri. Michezo yote mitatu kweli tumepoteza, ni kitu ambacho kinatuathiri sana sisi wachezaji, kimetuumiza sana pia familia zetu, hata wapenzi pia na mashabiki wote wa Simba Sport hamjapendezwa na matokeo haya kwa sababu sio kawaida. Pia hata na viongozi kweli hawajapendezwa na matokeo haya. Lakini niwaombe kwamba bado muendelee kutuamini, muweze kutupa morali, muweze kuwa na sisi katika kipindi hichi kigumu, kwa sababu bila nyie hatuwezi kufanya chochote. Tunaamini bado mnaipenda timu yenu, bado mnatuamini. Kwa hiyo tunawaombeni kwamba kwa kipindi hichi tuweze kuwa pamoja ili tuweze kuendelea kupambana. Kawaida kwenye maisha huwezi ukawa na nyakati nzuri kila siku, lazima utapitia misukosuko, na siku zote kitu kizuri kikipitia kwenye mambo magumu alafu kikafanikisha tena kujitoa kwenye huo ugumu, ndipo kitaonekana kwamba hiki kitu ni kizuri. Na niwaombe mashabiki zetu kwenye kipindi hiki lazima tuwe pamoja, tuungane. Timu yetu ina wachezaji wakubwa, timu yetu ni timu kubwa Afrika. Naamini kwamba kwa umoja ambao nawaombeni mashabiki zetu, wapenzi wetu wote wa Simba Sport ambao bado naombeni, yani muweze kutupa sisi hamasa, muweze kuwa na sisi pamoja kwa kipindi hiki ambacho tunapitia. Kweli sio kipindi kizuri, ni kipindi kibaya sana, lakini kwa umoja wenu, umoja wetu sisi wachezaji pamoja na viongozi wetu, nafikiri itaweza kufanikisha kuweza kutimiza malengo yetu msimu huu, kwa sababu safari bado ni ndefu. Na ukiangalia hata kwenye Champions League msimu ulioisha tulianza vibaya, tulianza kupoteza mechi mbili away na nyumbani moja, lakini kwa umoja wetu na nguvu zenu nyewe mashabiki ziliweza kusababisha tukasimama tena na kuweza qualify kuingia raundi ya robo finali. Kwa hiyo nawaombeni wapenzi wote wa Simba na mashabiki wetu, muendelee kutuombea na naombeni muwe na imani na sisi. Sisi ndo wachezaji wenu, sisi ndo tunaoipambania timu yetu. Naombeni msikate tamaa, kuweni pamoja na sisi nyakati zote, na hamna nyakati nzuri katika maisha kama kipindi hiki tunachopitia, kuwa na umoja, kuwa na nguvu. Kwa hiyo nawaombeni na nawasihi sana, kuweni na sisi pamoja. Pia labda ningeweza kuongea kwamba kwenye timu wachezaji wote kweli tuko vizuri, sio kwamba kuna ugomvi wowote kwamba mimi Kibu na matatizo na mchezaji mwenzangu, hamna. Wachezaji wote tuko vizuri na wote tunapambana kwa ajili ya timu. Sio kwamba mimi Kibu na matatizo na Boko au mimi Kibu na matatizo na kiongozi, hamna. Wote tuko vizuri kabisa. Kwenye maisha vitu kama hivi huwa vinatokea, lakini kitu muhimu tu ni kuendelea kuwa pamoja, ni kuendelea kupambana. Ni nyie mashabiki zetu na wapenzi wetu muendelee kutuamini na kuwa pamoja na sisi kwenye kipindi hiki kigumu. Naamini yatapita na kesho tutafurahi zaidi ya hivi na tutasahau yote haya, ikiwa nyie mtaweza kutupa kuendelea kuwa na sisi na kuendelea kushikamana kwa pamoja. Kiukweli kwenye timu yetu hamna madai yoyote, hamna madai yoyote kwamba wachezaji tunadai. Ni basi tu kwamba kwenye kazi vitu kama hivi huwa vinatokea, na ninachoombeni tu ni kuwa pamoja na sisi mashabiki wetu, msikate tamaa, msivunjike mioyo. Kweli mambo haya tunayopitia yanaumiza sana, sio nyinyi tu, hata sisi pia wachezaji tunaumia, familia zetu nyumbani zinalia. Unajua tukipata matokeo kama haya, hata sisi pia tunaishi maisha magumu sana, familia zetu pia zinaishi maisha magumu, kwa sababu sisi mpira ndo kazi yetu. Kwa hiyo kwa yote tunayopitia ni sisi ndio tutaweza kujitoa kwenye kipindi hiki, na bila nyie mashabiki zetu na wapenzi wetu kuwa pamoja na sisi kwenye kipindi hiki, itakuwa ni ngumu sana kwetu tena kuweza kupata kurudisha furaha. Kwa hiyo furaha yetu tuliyopoteza, tunaombeni nyie muwepo pamoja na sisi ili tuweze kurudisha furaha yetu kwa pamoja. Asanteni sana.